Tumeashiriwa hapa juu ya kuchunga muda, lakini kadhalika na kuwahurumia wageni wa Mungu ambao mchana kutwa wameshinda na harakati za kumtumikia Mungu, na wao vile vile wahurumiwe, na inshallah Mwenyezi Mungu atawahurumia. Lakini pia tunayakumbuka maneno ya wasomi wazee wetu wanaotuambia alamul jismi idha iltaqa bihalawati qalbi fa inna alama aljismi yadhubu, maumivu ya mwili hata yakiwa makubwa kiasi gani, yakikutana na utamu wa moyo, yale maumivu mwilini huondoka. Haiwezekani kwa wakati mmoja akawa mwanadamu rohoni kwake kuna utamu na mwilini kuna umia. Dhiddani la yajtamiani, haiwezekani vinyume viwili kukutana. Ni kweli miili yetu imechoka na bado tunaendelea kutumika, lakini katika jalsa hii kuna utamu wa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Taha khairil khalqi wa ahlaha wa ala al-karrari abil kurama waz-zahra'i wa abnaha. Sallallahu alayhi wasallam. Laysa kalmukhtari fil bashari fahuwa mil'u as-sam'i wal basari fahuwa sallallahu alayhi wasallam wahidu at-tarikhi was-siyari fasallu alayhi. Tumekuja kumsalia Mtume Muhammad. Kwa hivyo inshallah, ingawa hatutotawilisha, kuna mabwana wakubwa hapa wanaotaka kutuhusia na kutusaidia, nafasi itakuwa ni ya kwao. Mimi nitafanya mambo mawili kwa hakika. La kwanza ni kuwatambulisha ndugu zetu wenzetu, watumishi wenzetu kwa umaalumu wao ambao mchango wao katika jambo la hadhara hii ni mkubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayatengeneza mambo yao. Hawa ni ndugu zetu na wenzetu kutoka taasisi ya Ahlus Sunna wal Jamaa wakiongozwa na Al-Alimu Al-Allama Bahaul Fahama Alimun Nihrir Sheikh Muhiddin au maarufu Maalim Siasa. Yeye anapambanuka, hata ukiwa mbali tu unaweza ukaona yule amepambanuka kutoka kwa wengine. Amevaa leo juba la njano na kilemba kizuri sana, kapendeza kwa ajili ya kuja kumjamili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah arefushe kubakia kwake. Lakini kadhalika kuna Dr. Ali Ame, naye Mwenyezi Mungu ambarikie. Yupo Khalifa Uthmani Umar, kuna na Sheikh Ali Muombwa. Huyu ni mtu mzuri sana, anafanya leza. Kwa nini iwe mtume kuelezwa Mina? Iko nukta muhimu ya kufahamu katika kumueleza mtume hapa Mina. Baada ya hayo, sitaki kuchukua nafasi kwa sababu Abul Atahia ametuambia idha hadhara sadatu famin haqqi al-abidi sukut, mabwana wakishahudhuria basi wale watumwa wao haki yao ni kukaa kimya. Na hapa mabwana wamehudhuria, sisi wengine tunatakiwa tukae kimya. Lakini naona itakuwa mimbabil khiana. Tumesomewa aya hapa ambayo kusema kweli ndio inabeba maulidi yote ya Bwana Mtume Muhammad. Imesomwa na Al-Akh Al-Fadhil wal Ustadh Al-Kamil Sheikh Ramadhani Makenzi, kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Kusema kweli sitaki kuchukua neno kwa neno ndani ya aya hii. Wanaofaa kufanya kazi hiyo wapo. Mawili tu yachukue kwenye aya hii, nayo ni kwamba hakuna mtu wala kiumbe hata mmoja Anayekupenda wewe Muislamu na kukuthamini kushinda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio ukaambiwa azizun alayhi ma anitum, matatizo yenu, dhiki zenu zote, basi Mtume anaumia zaidi kuliko nyie. Mtume amemzidi baba alokuzaa katika kukupenda, amemzidi hata mama yako kwa hakika katika kukuhurumia. Huruma hasa unazopewa duniani, kiongozi wa huruma hizo ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi. Ndo mantiki ya aya iliyosomwa hapa. Niamalize maneno yangu kwa kukuelezeni maneno ya mwanafunzi mkubwa katika wanafunzi wa Imamu al-Azam Abu Hanifa Nu'man bin Thabit, anaitwa Abul Hasan Shaibani. Imamu Abu Hanifa alikuwa na wanafunzi wawili wakubwa, mmoja ni Abu Yusuf na mwingine ni Abul Hasan Shaibani. Abul Hasan Shaibani anasema al-ilmu ilmani, al-ilmu ilmani, ilmun asliyun wa ilmun muktasabu. Elimu duniani iko na Mwenyezi Mungu sote atupe elimu. Si tusiojua kitu tunokaa mbele ya watu wakubwa, basi Mwenyezi Mungu atupe elimu inshallah. Elimu kuna mbili, kuna elimu ya asili na kuna elimu ya kutafuta. Elimu ya asili kila mwanadamu amesoma, kwa sababu elimu hiyo mwalimu wa elimu ya asili khalaqal insan, Arrahman allama alquran, khalaqal insan. Malizieni hayo maneno, allamahul bayan. Kila mwanadamu ana elimu ya kufundishwa na Mungu mwenyewe. Niwapeni mfano, siku ulipozaliwa ukatoka kwenye tumbo la mamako, yule mama baada ya kukuzaa maskini alikuchukua akakuweka katika titi lake ili upate chakula chako, na wewe ulianza kuvuta yale maziwa unanyonya. Fasualu, nani aliyekufundisha ya kwamba yale maziwa usipoyavuta hutoyapata? Inabidi ili uyapate wewe uyavute yale maziwa. Elimu hii katufunza nani? Khalaqal insana allamahu albayan. Mabwana wakubwa mko hapa, yako mambo unaelewa tu hivi. Sote hapa kulluna au ba'dhuna au mu'dhamuna tunao wake majumbani, na Mungu atutilie amani kwenye majumba yetu. Lakini ukishapewa mkeo unakwenda zako kukaa naye nyumbani. Kule nyumbani wakati wa usiku kama hivi mna mazungumzo. Ikuwapi jamia? Ikuwapi mahad? Ikuwapi markaz? Ikuwapi madrasa? Ulohitimu. Ukikaa na mama nyumbani, anza kusoma naye aya ya kwanza na ya pili, utaanza na makamu rasdi, halafu utakuja bayati, utakwenda kwenye hijazi na swaba. Nani mambo hayo? Khalaqal insana allamahu albayan. Binadamu tumekaa hapa, ikitokea mwili wako unawasha mahala, unawashwa mwilini, nambieni mabwana, matibabu ya kwanza ya kuwashwa mwilini kwako ni kufanyaje? Binadamu akiwashwa anafanyaje? Alikufundisha nani? Alikwambia nani siku ukiwashwa mwilini jikune? Man allamaka hadha? Khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Kwa elimu ya asili kila mtu anayo, kwa sababu mwalimu ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna elimu ya kuchuma. Hili ndio neno langu, tutokeni tukatafute elimu ya kuchuma. Elimu ile ya kwenda tafuta ndo inafanya ile elimu ya asili ikawa na maana. Ukibaki na elimu ile ile ya asili ukawacha tafuta nyingine ya kuchuma, we unabakia kuwa mjinga na ile elimu ya asili inakosa thamani. Sasa nukta hii maana yake nini? Upande wa elimu ya kizungu, elimu ya shule, nyote mmefahamu. Ukifika umri fulani mnapelekwa shule kwenda kupata elimu ya kuchuma. Fama la asafil adhimi, hatwendi kwa mabwana kusoma dini tukapata elimu ya kuchuma. Sasa tukamjua Allah, tukamjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukajua namna ya kuishi, namna ya kukaa na wazee wetu, kukaa vizuri na jirani zetu, namna ya kufanya ibada zetu kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mtume kazaliwa kashasomeshwa elimu ya asili kama sisi, lakini alikwenda kusomeshwa pangoni pale na Jibril alayhi salatu wassalam. Hebu tumfuateni mtume wetu Muhammad. Hadhihi umma ummatun ilmiya, huu ni umma wa elimu, huu si umma wa kijinga. Waislamu tumefika mahala tumeidharau elimu, tumekaa nyuma ya elimu, na alhamdulillah mabwana wa kutusaidia kuipata hawajamalizika, bado tunao katika mitaa yetu. Unaweza kwenda ukasaidiwa, lakini uende kwa mtu sahihi, usende tu ukatafuta nyumba yote kuingia, kwa sababu elimu ili ipatikane inataka mambo mane. Lazima mambo mane ili uwe mwanachuoni. La kwanza, sheikhun fattahu. La pili, ilmun aklun rajahu. La tatu, kutubun sihahu. Na jambo la nne, mudawamatun wa ilhahu. Lazima apatikane sheikhun fattah, mwanachuoni aliyepewa malaka ya kuifunua akili yako. Wabitali uwe na akili inayoweza kupokea unachoambiwa, aklun rajahu. Halafu la tatu, kutubun sihahu. Usifungue kitabu chochote, wache mabwana wakuelekeze ufungue kitabu gani. Siku hizi mnafungua kitabu na wote kitabu hicho ni chenu, jina lake kinaitwa Google. Mnaingia kwenye Google mnakuwa mashehe tayari. Fala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Turudi kwa mabwana, watulee, watusomeshe, na lengo kubwa tumtambue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa naomba radhi kwa kuchukua muda wote huu, na mimi si ahli wa kuchukua muda huu. Mimi ndio mdogo wenu, ndio dhaifu wenu, ndio mwanafunzi wenu, ndio mwanenu kwa hakika, lakini nimependa taaliki hiyo ndogo kufanya. Sasa ni muda wa kuwakaribisha wazee wetu, wao watusaidie, watukumbushe, watufundishe, watuelimishe hapa tuko wapi, kwa nini tuko hapa, na kwa nini maulidi Mina, kwa sababu gani sisi tusome maulidi hapa Mina. Wallahi tutaambiwa. Mwenyezi Mungu ajalie tutayarishe masikio.